Pamoja na changamoto za maji zimejitokeza, lakini na mikakati ya kuleta ya usalama wa maji Dar es Salaam takriban miaka 40, mipango ya miaka 40 haikuweza kutekelezwa, lakini Mheshimiwa Rais Samia ametekeleza mipango ya miaka 40 iliyoshindikana kuhakikisha kwa bwawa la Kidunda linajengwa kwa 100%. Na Mheshimiwa Rais juzi Jumamosi, wiki mbili takriban, ametoa bilioni 100 katika bilioni 329 kama advance kwa mkandarasi wa kuchimba bwawa la Kidunda ili kuhifadhi maji badala ya kwenda baharini. Sasa maji yale yabaki kwenye bwawa ili panapokuwa na ukame basi Dar es Salaam iweze kupata maji takriban kwa hata miaka 3 bila kutegemea mvua. Kwa hiyo hatua aliyochukua Mama Samia ni hatua ya kupongezwa, ni hatua ambayo kwa miaka 40 ilishindikana, lakini mama ameweza kuyafanya, na sasa hivi mkandarasi Sinohydro yuko katika site anafanya hii kazi. Kwa hiyo ni jambo moja kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kujali hasa maslahi mapana ya watu wake. Lakini lingine vile vile, wataalamu wetu, hakuna haja kuifanya serikali itoe mahela mengi sana ya miradi ya maji. Hivi maji kuvuta kutoka ziwa Victoria sio lazima tutoe mabilioni 100 au 300. Muwe na mkakati wa kujenga kilomita 20 20 kila mwaka. Maji kutoka ziwa Tanganyika, maji kutoka mto nini Rufiji. Kila mwaka kilomita 30 30, vijiji vile vinapata maji. Hatimaye baada ya miaka 5 tuna kilomita kama 200.